Asifiwe sana watumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana Gen Z mwenzangu. Ya, napenda kukaribisha sana kwenye siku yetu nzuri ya Alhamis, Jumatano ya baraka sana ambayo Mungu ametupa neema tena ya kujifunza. Karibu sana tujifunze, karibu sana kwenye Gen Z Talk. Bwana Yesu asifiwe sana. Ya, na Mungu ametupa neema tena ya kujifunza siku ya leo, na kwa neema ya Mungu tukijifunza somo la baraka sana. Somo ambalo naamini kwa neema za Mungu litatusaidia wengi, litasaidia maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kushughulika na roho ya kiburi. Na before sijaanza kufundisha, natamani tumshukuru Mungu alafu tupate kuendelea na somo letu. Bwana Yesu, tunakushukuru kwa ajili ya neno lako Baba, ukalibariki neno lako likafai kwa ajili ya maisha yetu. Umesema neno lako litaanguka chini bure. Tunaomba neno lako ili Bwana likawe msaada kwa vijana wengi, likawe msaada kwa maelfu, likatusaidie na kutupa hatua nyingine katika jina la Yesu. Amen. Wao Mungu wa mbinguni akubariki sana sana mtumishi wa Mungu. Mimi kwa jina naitwa Brother David Masao, nimeokoka kabisa, nampenda Yesu na nina safari ya kuelekea mbinguni. Yaani kijana, ni mwanafunzi, nasoma, niko chuo cha DIT pale mwaka wa pili. Pia mimi ni mentee wa Brother Paul Everest Koba. Ya, kwa hiyo karibu sana tujifunze na Mungu atatusaidia sana kushughulika na roho ya kiburi. Kushughulika na roho ya kiburi. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika kitu ambacho Bible imesema kwamba Mungu akikiona ndani ya mtu anakipinga ni kiburi. Kwa hiyo tunapoenda kujiuliza kwa nini tunapaswa kushughulika serious na roho ya kiburi, ni kwa sababu Mungu mwenyewe anampinga mtu mwenye kiburi. Yaani kiburi sio kwamba tu kinaenda kudestroy moyo wa mtu, kiburi sio kwamba kinaenda kuharibu mahusiano ya mtu na mtu, bali kiburi kinaenda kuharibu mahusiano ya mtu na Mungu. Hatari ya kiburi, hatari ya moyo wa kiburi. Somo letu ni endelevu. Leo Mungu atatupa neema kadri tutakapoishia, tutaishia hapo kwa leo kulingana na muda wetu, lakini tutaendelea kwa siku nyingine mpaka pale Mungu atakapotusaidia tukalimaliza somo letu. Lina urefu kidogo, lakini naamini Mungu atusaidia, tutajifunza na tutapona sana. Wow. Kwa hiyo kiburi sio kwamba tu kinakuharibu moyo labda au kinakufarakanisha na watu, lakini kiburi kinavuka stage, kinaingia level ya pili pale ambapo kinakuwa cha hatari zaidi, kinaenda kuaffect mahusiano ya mtu na Mungu. Kiburi akiharibu tu moyo wa mtu, mahusiano ya mtu na mtu, ila kinaenda kuharibu direct mahusiano ya mtu na Mungu wake. Ndio maana Bible inasema kitu kimoja ambacho kitasababisha Mungu ampinge mtu ni atakapoona kiburi. Na shetani huwa anakitumia aidha kwa mtu kujua au kwa kutokujua kiburi ili amfarakanishe na Mungu, kwa sababu hata yeye pale mbinguni kitu ambacho kilimuondoa, kilimsababisha akaondoka, sosi mama ni kiburi. Sosi mama ilikuwa ni kiburi. Alipoona kuwa ninaweza nikawa sawa na Mungu, tatizo likaanzia pale. Ukija kufuatilia hata anapokuja kumkuta Adam na Eva bustanini, sosi kubwa ya Adam na Eva kufikia kwenye pointi ya kukosa utii na kuacha maagizo ambayo Mungu alikuwa amewapa ni kwa sababu shetani alitumia silaha ile ile ya kiburi, akawapandia kiburi. And let me show you, wewe nikuonyeshe kupitia maandiko utanielewa. Shetani alipomkuta Adam na Eva kwenye bustani ya Eden, alichokifanya kwanza, aliwapandia roho ya kiburi. Ngoja tusome Mwanzo sura ya 3, twende taratibu huku tukiangalia maandiko. Nikuonyeshe hapa siri kidogo. Kiburi ndo kilitangulia kabla ya Adam na Eva kukosa utii kwenye bustani ya Eden. Kilitangulia kiburi. Anasema hivi kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 3, tuanzie mstari wa kwanza. Anasema basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwitu aliowafanya Bwana Mungu. Akamwambia mwanamke, ati hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya miti yote ya bustani. Mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya miti ya bustani twaweza kula, lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani Mungu amesema msiale wala msiaguse, msije mkafa. Shetani akamwambia mwanamke kupitia nyoka, mstari wa 4, nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa. Hii pointi anapomwambia hakika hamtokufa, sio kwamba nyoka alikuwa anamdanganya mwanamke, no. Nyoka alikuwa anasema ukweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Historia ya nyoka na shetani kuanzia kule mwanzo. Sio kwamba nyoka alimdanganya mwanamke. Nyoka hajamdanganya mwanamke.
Nyoka alikuwa anapita kwenye pointi za uhalisia, lakini nia ya nyoka ilikuwa ni kumharibu mwanamke. Nia ya nyoka ilikuwa ni kumharibu mwanamke. Twende taratibu. Anafika sura mstari wa 5 anasema, kwa maana Mungu anajua siku mtakayokula matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu mkijua mema na mabaya. Alikuwa adanganyi. Shetani alikuwa mdanganyi mwanamke. Ni kweli, hapo chini anapoenda kula tunda anafunguliwa, anayajua mema na mabaya. Kwa hiyo watu wengi wanasemaga shetani akamdanganya mwanamke. Hakumdanganya, alimwambia ukweli, lakini ukweli ambao ulikuwa na hila. Yaani kuna mtu anaweza akaja kwako akakwambia kitu, sio kwamba ni kibaya. Yaani kwa mfano umekosea, mtu akaja kukurekebisha, sio kwamba ukweli hujakosea, umekosea, lakini anapokuja kukurekebisha anakurekebisha kwa hila. Anakuja ni mbele za watu, anakusema mbele za watu, wewe acha zinaa, na picha yako ninayo, video yako ninayo. Unaweza ukamjibu ovyo au unaweza ukampiga, lakini lengo lake ni ili akutoe kwenye njia. Ndio lengo la shetani, ilikuwa ni kumtoa mwanamke kwenye njia. Anataka kuugeuza moyo, aupeleke wapi? Aupeleke wapi? Sikiliza maneno ya shetani kwenye mstari wa 5. Anasema, kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakayokula matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho, nanyi, sikiliza hii pointi hapa, nanyi mtakuwa kama Mungu, nanyi mtakuwa kama Mungu mkijua mema na mabaya. Hii pointi ya nanyi mtakuwa kama Mungu imelenga kuinua moyo wa kiburi kwa mwanamke. Alikuwa amelenga shetani alipotoka mbinguni, kilichomfarakanisha na Mungu ni kiburi. Ye mwenyewe alisema ninaweza kuwa kama Mungu. Ukisoma kile kitabu cha Isaya nadhani 14, anasema akainuka, moyo wake ukainuka, akaona kuwa anaweza kuwa Mungu, akasema nitakwenda juu sana. Shetani anasema moyoni kwake, nitakwenda juu sana, mimi nitakuwa kama Mungu. Yaani desire ya shetani ilikuwa awe kama Mungu, aabudiwe kama Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na shetani anakuja kwa mwanamke, anamwambia Mungu anajua utakapokula tunda utakuwa kama Mungu. Anarudisha ile ile roho ya kiburi, anaileta tena kwa mwanamke. Kwa hiyo mwanamke alipotamani kuwa kama Mungu, nini kilifuata? Mstari wa 6 anasema mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula. Kwa nini wafaa kwa chakula? Aliona nikila nitakuwa kama Mungu. Wow, this is very good tree. Lazima nile matunda yake kwa sababu nitafanana na Mungu. Tayari shetani ameshafanikiwa kumpandia mbegu, amempandia mbegu ya kiburi. Mwanamke akakubali. Akasema wafaa kwa chakula, wapendeza macho, nao ni mti wa kutamanika. Kwa nini? Kilichomsukuma kwanza kutamani, kwa sababu alitamani kuwa kama Mungu. Nyoka alimwambia hapa juu, utakuwa kama Mungu. Sasa Mungu alikuwa na desturi ya kupita bustanini. Kwa hiyo mwanamke alikuwa anamjua Mungu, alikuwa anajua uzuri wa Mungu, alikuwa anajua uwezo wa Mungu, alikuwa anajua Mungu ana mipaka. Kwa hiyo akajaribu kuwaza, nitakuwa kama Mungu. Lazima kuna kitu kinainuka. Sasa kile kinachoinuka ndani, kile ndo kiburi ambacho kwa shetani kaliinuka, kakamfanya atake malaika wa muabudu. Akashuka yeye na robo ya malaika mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe mno. Kwa hiyo shetani anapotaka kumfarakanisha mtu na Mungu, mtu aliokoka na Mungu, anampa kiburi. Na ngoja nikwambie, huwezi ukafanya dhambi kama una kiburi. Listen, huwezi ukafanya dhambi kama ndani ya moyo wako hakuna kiburi. Kiburi ndio kile kinamwambia mtu nitatubu. Wewe nenda lakini utatubu. Kiburi kinaongea. Ndio maana ukisoma Biblia anasema kiburi cha moyo wako kilikudanganya. Kwenye kitabu cha Obadia, Obadia sura ya kwanza. Ngoja tufungue Obadia. Fungua hapo kitabu cha Obadia sura ya kwanza. Anasema kiburi cha moyo wako kilikudanganya, kwamba kiburi huwa kina desturi ya kuongea. Huwa kinaongea ndani ya moyo wa mtu, na ukisikiliza sauti yake unakuwa umeshadanganywa, umeingizwa chaka. Obadia sura ya kwanza mstari wa 3, Bible inasema maono ya sura mstari wa 3, sianzie wa kwanza, ni sura ya kwanza mstari wa 3. Anasema kiburi cha moyo wako kimekudanganya wewe ukaae katika pango za majabali, mwenye makao yako juu sana, asemaye moyoni, ni nani atakayenishusha mimi? Kiburi kina desturi ya kuongea. Kiburi huwa kinaongea ndani ya mtu. Kwa hiyo hata kiburi kilivyoingia kwa mwanamke kikaongea, kikamwambia hili tunda ni zuri, ukila utafanana na Mungu. Kiburi kilivyoingia kwa shetani kikamwambia wewe kwa level uliofika unastahili kuabudiwa kama Mungu. In fact kilichokuwa kinaongea ni kiburi ambacho kilikuwa ndani yake. Kwa hiyo kiburi kina sifa ya kuongea. Obadia 1:3 anasema kiburi cha moyo wako kimekudanganya, yani kimekwambia uongo. Kwa hiyo kinaongea.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Na kwenye eneo la viburi inatofautiana kwa watu. Kila mtu ana kiburi. Nikawa nawaambia watu mahali fulani, nikawaambia ili umjue mtu ana kiburi mpe nguvu. Ili umjue mtu ana kiburi mpe nguvu. Ukimpa tu nguvu aidha ya nafasi, nguvu ya pesa au nguvu ya uongozi, ukampa mtu, utajua huyu mtu ni mnyenyekevu au sio mnyenyekevu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kiburi, kuna mtu ana kiburi cha moyo. Hapo tumesoma kwenye Obadia anasema kiburi cha moyo wako kimekudanganya. Alafu kuna mtu ana kiburi cha elimu. Kwa sababu amesoma sana, anakuwa na kiburi. Anakuwa anajua ninaweza lolote kwa sababu nina elimu. Ninaweza kufanya chochote kwa sababu ninaweza, kwa sababu nina elimu. Alafu kuna kiburi kingine ni kiburi cha mafanikio. Kuna mtu alikuwa tu ni mtu wa kawaida, anafanya ibada pamoja na sisi tukiwa wote hatuna hela. Alivyopata hela tukagundua oh, hajawahi kuwa mnyenyekevu. Tukagundua mafanikio. Alafu pia cha nne ni kiburi cha madaraka. Kiburi cha madaraka. Kuna mtu anakuwa na kiburi kwa sababu ya nafasi aliyokuwa nayo. Anaona kwa nafasi aliyokuwa nayo anaweza kufanya chochote kwa wakati wowote. Hicho nacho ni nini? Ni kiburi. Vyote tutaviangalia kwa neema ya Mungu. Alafu pia kuna kiburi cha maarifa nimekwambia, au cha elimu. Alafu kuna kiburi cha uzima. Yaani wewe kushindwa kumshukuru Mungu hata kwa kwenda haja kubwa na haja ndogo, wewe una kiburi. Unadhani kama hiyo afya umeipata kwa nguvu zako, kama ulistahili fulani hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tutaangalia hizo kategori za kiburi. Ila leo tutaanza na kiburi cha moyo. Kitabu cha Obadia sura ya kwanza mstari wa 3 anasema kiburi cha moyo wako kimekudanganya. Kiburi cha moyo wako kimekudanganya. Kumbe kuna kiburi huwa kinakaa kwenye moyo wa mtu. Kuna kiburi huwa kinakaa kwenye moyo wa mtu. Kiburi kinakaa kwenye moyo wa mtu, kinamdanganya mtu kimya kimya. Yeremia akaona mbali, akasema moyo wa mtu ni mdanganyifu, nao una ugonjwa wa kufisha. Moja ya ugonjwa wa kufisha, neno kufisha manake ni kuua. Moja ya ugonjwa wa kufisha ambao upo kwenye moyo wa mtu ni kiburi. Kiburi ni ugonjwa unaoua ambao unakaa kwenye moyo wa mtu. Kiburi ni ugonjwa unaoua ambao unajificha kwenye moyo wa mtu. Sasa ndo tunaita kiburi cha moyo. Kiburi cha moyo au moyo wa kiburi. Kiburi cha moyo au moyo wa kiburi. Yeremia anasema ni ugonjwa wa kufisha. Anasema moyo wa mtu ni mdanganyifu, nao una ugonjwa wa kufisha, yani nao una ugonjwa wa kuua. Huo ugonjwa ni upi? Ni kiburi. Kwa sababu gani? Kiburi kilivyoinuka kwa shetani akawa disconnected na Mungu. Hiyo ni mauti ya kiroho. Yaani shetani ameshakufa rohoni kwa maana ya kukuwa ametenganishwa na Mungu. Neno kifo ni kutenganisha. Tunaposema mtu amekufa tunamaanisha roho imetengana na mwili. Roho na nafsi vimetengana na mwili. Huyo mtu amekufa. Na kwenye ulimwengu wa roho tukisema mtu amekufa ni mtu ametengana na Mungu au ametenganishwa na uwepo wa Mungu. Huyo amekufa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu ainuliwe mno. Kwa hiyo kiburi ni ugonjwa ambao unaweza kukuua, na unakuua eneo lipi? Unakutenga na Mungu. Unaharibu mahusiano yako na Mungu, kwa sababu Mungu mwenyewe amesema humpinga mwenye kiburi, bali humpa neema mnyenyekevu. Mtumishi, kama unataka kwenda mbali, ngoja nikwambie vitu vitatu vitakabiliana na wewe. Vitu vitatu vitakuchallenge kama mtumishi. Cha kwanza ni kiburi, kitakuchallenge. Kiburi kitakuchallenge. Kwenye huduma utaona it's like wewe ndio una upako kuliko wengine, unaweza kufanya chochote, wewe ni bora hata kuliko babako wa kiroho, hakuna kukwambia chochote, unaweza ukaongea chochote. Hicho ni kiburi. Alafu cha pili, utakuja kujaribiwa kwenye eneo la fedha. Wanawaambiaga watu ushuhuda wangu, mimi nilipookoka nikaamua sasa nataka nimtumikie Mungu, niliwahi kufatwa na wakala wa giza. Akaniambia wewe unapaswa kuwa tajiri, unatakiwa uwe na hela. Sasa ukitaka kuwa na hela jiunge na sisi, kubali kuniita mimi dokta. Mama yule namkumbuka, mama fulani alikuwa kibonge hivi. Wakala wa giza ndio niliwafahamugi wao. Wao ni tofauti na wachawi. Wenyewe hawahitaji kuvua nguo ili wafanye mambo yao wapotee. Yule popote muda wote anakiwasha, awe amevaa vyovyote, awe ofisini, awe wapi, anakinukisha, Waswahili wanakwambia.
Anakinukisha muda wote. Alikuja kale kama nakumbuka kabonge, kanene hivi. Kama ananiambia kaka ananipointia watu hadi wa kwenye familia yangu wamefanikiwa ambao wanashirikiana huko. So familia yangu ya baba na mama, no, kwenye familia kwenye ukoo, sorry, so familia ukoo. Kwa anaonyesha wengine unawafahamu mambo yao, unajua tunakaa na watu unawajua. Akana ananionyesha, unaona fulani ananiita mi doctor. Unaona fulani ananiita mi doctor, na wewe ukiniita mi doctor utakuwa na hela. Sasa mtumishi yote lazima awe tempted hapo. Na yote tunayaona wapi? Kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 4. Bwana Yesu anajaribiwa na shetani kwenye hayo maeneo matatu. Anajaribiwa pale kwenye kiburi, anajaribiwa pale kwenye eneo la fedha, na pale anapomwambia nisujudie uniabudu. Kuabudu miungu mingine kwenye ulimwengu wa kiroho ni zinaa. Ndio maana kuna mahali Mungu anasema Israeli wamezini na miungu ya kigeni, wameabudu miungu ya kigeni. Kwa hiyo unapoabudu kitu kingine pia ni zinaa. Leo sifundishi huko. Kwa hiyo utajaribiwa kwenye maeneo matatu, mtumishi wa Mungu: eneo la kiburi, eneo la fedha na eneo la zinaa. Yatakujaribu. Na sio kwamba yanakujaribu yanakuacha, yatakuwa ni endelevu. Itakuwa kila siku inakuwa yanakuja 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 mpaka niseme mpaka kapofika mwisho wa huduma yako, na mwisho wa huduma yako si ndo siku umekufa. Yeah. Kwa hiyo vinakuja, unapambana navyo. Mimi still napambana na kiburi, naendelea kupambana nacho tu kila siku, kwa sababu kiburi huwa kinatokeza kila unapopiga hatua mpya, kila unavyoongezeka kwenda juu, kila unavyoinuliwa, kiburi nacho kinakuja. Kwa hiyo ni kila siku bato ya kwako na kiburi, bato ya kwako na kiburi, bato ya kwako na kiburi. Mtu anayesema nimeshashinda kiburi ni mtu ambaye ameshakufa. Yaani mtu ambaye anasema nimeshinda kiburi ameshashindwa kabla ya kushindana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kwenye moyo wa kiburi, moyo wa kiburi unakupa taarifa tofauti na maelekezo ya Mungu. Nimekuonyesha pale Mungu amemwambia Adam na Eva kwamba wasile matunda ya mti wa bustani, lakini roho ya kiburi iliyopandwa na shetani kwao ikaleta taarifa nyingine kwamba mkila mtafanana na Mungu. Ile taarifa ikawa inagonga moyoni, pa mkila mtafanana na Mungu, pa mkila mtafanana na Mungu, ti mkila mtafanana na Mungu, ta mkila mtafanana na Mungu. Ndio taarifa mpya iliyoletwa na moyo wa kiburi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Moyo wa kiburi ulivyokuingia ukaanza kujiona upo sawa na mchungaji wako. Moyo wa kiburi ulivyokuingia ukaanza kuona una upako kuzidi mchungaji wako. Siku ile ambapo umeenda sehemu fulani vipepo vikachemka hivyo, mchungaji wangu ana upako mdogo sana, hawezi kunifikia. Mtu kakutafuta, umemuombea kwenye kasimu pale, toka kwa jina Yesu, toka kwa jina Yesu, funguka kwa jina la Yesu. Akafunguka hapa, anasema upako wangu umekuwa mkubwa sana Baba, inabidi unipe nafasi za kuhubiri hapa ziwe nyingi kidogo. Baba, nipe nafasi nishushe moto, nataka ni hapa ndani nipachanganye juu chini chini juu. Wewe hauongei, wewe kinaongea kiburi cha moyo wako, kiburi kilichopo ndani yako. Ya, unatoka unatafuta watu, unaomba huduma. Tumishi nialike hapo chuoni kwenu, nikija nitawasha moto. Ni kiburi. Ni kiburi tu hicho. Sikiliza, mitume hawakwenda kwenye huduma, waliambiwa wakae Yerusalemu mpaka watakapopokea ahadi. Ahadi ilikuja kuwachonga wawe aina fulani ya watumishi. Ndio maana ahadi ilipokuja ikaondoa hofu iliyokuwa kwa Petro ambaye alimkana Yesu mara tatu. Ikaondoa ile hofu. Kwa hiyo kungoja Yerusalemu pia tunaweza tukasema ni kipindi cha mchakato. Usikubali kuwa exposed kabla hujachakatwa vya kutosha. Usitamani ulimwengu ukakujua ukajipeleka kwenye ulimwengu kabla haujachakatwa vya kutosha, kwa sababu Bible inasema ninawatuma katikati ya mbwa mwitu. Ninawatuma katikati ya mbwa mwitu. Kwa hiyo unatakiwa uende ukiwa very equipped, una silaha za kutosha, una nguvu, una maarifa ya kutosha ili uende ukashinde. Haleluya, kamanda wa Yesu. Hasa kiburi ndio kitakufanya uanze kutafuta viongozi wa fellowship. Mwenyekiti, nialike hapo, nina moto, natamani nije nishushe moto chooni kwako hapo. Huo ni ujinga ambao unazalishwa na kiburi. Nikaandika kitu kingine hapa, nikasema moyo wa kiburi hautaki mtu ajishushe, aseme samani. Mtu mwenye moyo wa kiburi hawezi kusema samani hata anapokosea, na huwa unaenda mbali. Unajua kwa nini Mungu alisema anampinga mwenye kiburi? Kwa sababu mwenye kiburi hata akimkosea Mungu hawezi kusema samani kwa Mungu. Sio tu samani kwa mtu, ila hata kwa Mungu anakuwa ni mzito kusema samani. Mwenye kiburi huwa anashikilia tu, Mungu ni wa neema na rehema, au ni hasira upesi, afu anaondoka zake.
Wewe Mungu utajua utanisamea au hautanisamea, ila mimi nachojua wewe umejaa huruma na neema, huoni hasira upesi. Ila mnyenyekevu anajutia kosa alilofanya, anashuka, analia, anamwambia Baba nisamee, nimekukosea, nimekukosea, Mungu ni rehemu, nimefanya kwa upumbavu. Huo ni unyenyekevu. Uwezo, ngoja nikwambie, uwezo wa kugundua umekosea na ukashuka ukasema samahani. Hata wakati mwingine umekosewa lakini ukashuka ukasema samahani, hiyo ni indicator ya kuwa umekomaa kwenye eneo la unyenyekevu au umeanza kukomaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu ainuliwe, mtumishi wa Mungu. Nikaandika pia hapa. Nikaandika hapa nikasema tabia ya moyo wenye kiburi ni kudanganya. Nimekwambia hata mwanzo, tabia ya moyo wa kiburi ni kudanganya. Moyo wa kiburi una tabia ya kudanganya, huwa unaongea uongo ndani yako. Ndio maana mtu mwenye kiburi anaanza kuharibikiwa yeye kabla hatujaona matokeo yakimfarakanisha na watu. Yeye mwenyewe atakuwa ni mtu wa depression, ana mawazo mengi, yaani anakuwa akikaa kwenye kitu hawezi kukiachilia, kwa sababu kiburi akijishushi. Hata kama kuna muda inawezekana umekosewa, lakini unyenyekevu ukikufanya ukajishusha, ukaenda kumwambia mtu samahani. Hatuwasamei watu kwa ajili ya wale watu, tunawasamee watu kwa ajili yetu sisi. Kwa hiyo unapomsamee mtu unajipa wewe nafasi ya roho yako kupumua, unapunguza mizigo kwenye moyo wako. Kwa hiyo kiburi hakitakuachilia ufikie ile point. Ndio maana mtu mwenye kiburi always atakuwa frustrated, atakuwa ana depression, ana mawazo mengi yasiyokuwa na majibu. Kwa sababu kuna sehemu jibu la maswali ni unyenyekevu. Yaani ukikubali kunyenyekea ndio umetoa jibu ya swali ulilokuwa unajiuliza. Changamoto iliyokuwa inakuchallenge, jawabu lake lilikuwa ni kuamua kushuka wewe, hata ukamwacha yule mwingine akawa juu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani kaandika tena moyo wa kiburi hauyataki mambo ya Mungu kabisa. Moyo wa kiburi hauyataki mambo ya Mungu. Mungu amesema fanya hivi, moyo wa kiburi utakwambia fanya hivi. Mungu amekwambia usifanye hivi, moyo wa kiburi utakwambia fanya hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kifanye hichi ambacho Mungu amekwambia usikifanye. Hautaki kuyatenda mapenzi ya Mungu. Moyo wa kiburi hautaki kumtumikia Mungu. Moyo wa kiburi hautaki kushuhudia wengine habari za Yesu. Yaani ukitaka kujua wewe umeokoka na una kiburi, Gen Z, ni kushindwa kuwahubiri wengine, kushindwa kuwaambia wengine habari za Yesu, uzuri wa Yesu, Yesu anavyookoa maisha ya watu, Yesu hata kushuhudia watu tu, Yesu alivyokusaidia wewe. Hiyo ni indicator mojawapo ya kuwa ndani yako kuna moyo wa kiburi. Na ndio maana Mungu atakupinga kwa sababu yuko interested na wewe umzalie matunda. Amekuokoa ili umzalie matunda, sio ukae. Anasema na mti usiozaa matunda utakatwa, na mti usiozaa matunda utakatwa. Shoka limewekwa tayari, mti usiozaa matunda utakatwa. Kwa hiyo kwenye ufalme wa Mungu ukiwa tasa, Mungu anakupinga kwa sababu Mungu amekuokoa ili wengine waokolewe. Mtu anayeweza kufika kwenye hiyo stage ya kuwa ameokolewa ili wengine waokolewe ni mtu ambaye ameshinda moyo wa kiburi. Kwa sababu kwenye kitabu kile cha Mathayo sura ya 28 kuanzia mstari wa 18 hadi 20 pale kuna agizo kuu. Agizo kuu tumeambiwa nendeni, nendeni ulimwenguni. Nendeni ulimwenguni mkahubiri injili kwa watu wote. Nendeni ulimwenguni mkahubiri injili kwa watu wote, ni agizo. Uwezo wa kutii upo kwa mtu mnyenyekevu. Sio kila mtu anayetii. Anasema mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi. Lakini anasema kwenye Isaya 66:2, anasema moyo huu, mtu huyu ndiye nitakayemwangalia, mtu mnyenyekevu. Kwa hiyo unyenyekevu ndio huo unaleta utii. Hauwezi kuwa mtii kama sio mnyenyekevu. Mtu mwenye kiburi always hawezi kuwa mtii. Kwa hiyo utakapokuwa mtii utatii agizo ambalo Yesu amekwambia, nenda kawafanye watu wale wa mataifa kuwa wanafunzi wa Yesu. Haleluya, mtumishi wa Mungu. Utakuwa mnyenyekevu, utayafanya mambo ya Mungu, utawahubiri wengine, utawahubiri wengine katika jina la Yesu. Nikaandika pia nikasema moyo wa kiburi una ubinafsi. Ukitaka kujua una moyo wa kiburi, utaona tabia ya ubinafsi ndani yako, kwamba you don't care about others. Ikifika point ambayo haujali watu wengine, unafanya kitu lakini haijalishi utamuumiza mtu au hautamuumiza, utamuumiza babako wa kiroho au hautamuumiza, unamjibu anyhow, vyovyote unavyojisikia, unavyotaka, haujali matokeo yatakayokuja. Yaani unajiona mwenyewe wewe ni I don't care. Chochote kiwe, chochote kiende, vyovyote kiende, ujue ndani yako tayari kumeshapandwa moyo wa kiburi. Moyo wa unyenyekevu huwa unaangalia wengine before ya kujiangalia yeye. Ndio maana Yesu anatuambia jifunzeni kwangu, Kwa maana mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Huyu Yesu ambaye anasema ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, hakujali uhai wake, akajali uhai wetu. Akakubali kuweka uhai wake chini, akakubali kuyasave maisha yetu. Yeye afe, sisi tuwe hai. Unaona, unyenyekevu hauna ubinafsi. Unyenyekevu unawazingatia wengine. Na Mungu anapoanza kukuona we mtumishi ni mbinafsi, Mungu atakupinga. Mungu anaweza akawa anakufunulia vitu vingi, lakini kama una uwezo wa kuvichukua vile vitu ukawapa wengine, ukawasaidia na wengine ili wawe bora, Mungu atakupinga tu, kwa sababu lengo lake sio ubaki wewe peke yako bora, ila anatamani wazaliwe wengine bora, wengine bora. Ndio maana kanuni ya Mungu iko hivi: Mungu anakuinua ili awainue wengine. Mungu hakuinui ili ukae juu uwaringishie wengine. Mungu anakuinua ili uwainue wengine. Kwa hiyo Mungu atakapokuona una matokeo kwenye hilo eneo atakuzidishia. Akiona kuwa anakufunulia vitu na we vile vitu unawapa wengine, unawafundisha wengine ili wazidi kuwa bora, unamfanya Mungu azidi kukukubali, alafu afunue vingi kwako. Lakini akiona unakaa navyo kiubinafsi, unakaa navyo mwenyewe ili uonekane you are so powerful, una mafunuo mengi, ukisimama moto shuka nini na nini, Mungu anaanza kukupinga. Utaanza kuona kuna vitu havitokei tena kama mwanzo. Kuna vitu Mungu atavifunga, kuna channels Mungu atazifunga katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikaandika pia hapa, moyo wa kiburi unapenda kuyafanya yaliyokatazwa. Nimekwambia ufanye mambo ya Mungu na ndo hapo unafanya aliyokatazwa. Ukitaka kujua una kiburi, umeambiwa usichelewe ibadani, wewe unachelewa. Na mimi nikwambie Gen Z, moja ya kiburi cha Promax ni kuchelewa ibadani. Yaani ukijiona wewe ni mchelewaji maarufu wa ibada, wewe ni mzuri wa kuchelewa ibadani, wewe unafurahi kuchelewa ibadani, you must know that una kiburi. Lazima ujue umeshapigwa shambulio la kiburi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndani yako kumegongwa kiburi, kumepigwa msumari wa kiburi. Ndio maana unaanza kufanya yale ambayo umeambiwa usifanye. Wai ibadani, wewe unachelewa. Usichelewe, wewe unachelewa kwa sababu ndani yako kuna moyo wa kiburi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na moyo wa kiburi nikwambia una ubinafsi, una tabia ya kujitenga. Moyo wa kiburi una tabia ya kujitenga. Unaona unaweza peke yako. Sikiliza, hata Yesu aliwatuma mitume kwenye kitabu kile cha Mathayo sura ya 10, akawatuma wawili wawili. Hakumtuma mmoja mmoja. Ngoja nikwambie ukweli. Kama kuna mtu huwa unaombea uamsho, take this. Moja ya kitu kinaweza kusababisha ule uamsho mkuu Tanzania ukachelewa ni kitu kimoja: kukosekana kwa umoja. Kukosekana kwa umoja. Kila mtu anatamani afanye, lakini anataka afanye aonekane yeye ndo amefanya. Yaani ikitajwa atajwe yeye, litajwe kanisa lake, itajwe mahali anapoabudu, yeye ndo furaha yake. Lakini Mungu anatusubiria tuwe wamoja, kwa sababu hata Mungu alipokuwa anawatuma, Yesu alipokuwa anawatuma mitume, alikuwa anawatuma wawili wawili. Alikuwa mtumi mmoja mmoja. Walikuwa wanaenda wawili wawili kuonyesha nguvu ya umoja. Sikiliza, Biblia inasema hivi, wako watatu washuhudiao mbinguni, nao watatu ni umoja. Hao watatu ni Baba, Mwana, Baba, Roho pamoja na Neno. Hao watatu ni umoja. Kwa hiyo any time inapoonekana pointi ya umoja ni inachora sura ya Mungu. Kwa hiyo kwenye eneo la kuita uamsho, tukiwa wote na nia moja, tukawa wamoja, tukaondoa mipaka, tukaondoa ile mipaka, mimi sijui ni MTAG, mimi ni MFPT, mimi ni MAGT, sijui mimi natokea Gilgal, mimi natokea sijui Apostolic Church, natokea Prophetic Church, tukaviondoa vile vyote tukaweka umoja, pale ndo tutaona great move of God, kwa sababu Mungu ni umoja. Kwa hiyo tutakapokuwa wamoja, tunachora structure ya Mungu. Inamaanisha tumemkaribisha Mungu katika sura yake ya umoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kiburi kitafanya wewe utake tuwe mwenyewe, ubinafsishe kila kitu. Unatamani wewe tu peke yako ndo utajwe, tamani wewe peke yako ndo uonekane. Bwana Yesu asifiwe sana. Upone hapo katika jina la Yesu. Kiburi kinaweza kikazuia mambo ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kiburi pia huwa kina tabia ya kujiona bora kuliko wengine. Mtu mwenye kiburi anajiona bora kuliko wengine. Nikienda pale nitashusha moto. Waliopo pale kwani hawajaokoka? Hawana roho ya Mungu, hawawashi moto. Wewe unataka ushushe moto upi? Au moto wa kigeni au moto wa waseba? Unataka ushushe moto upi mtumishi? Kwa nini unajiona always wewe ni bora kuliko wengine? Kwa sababu ya kiburi. Yaani mimi pale chuoni hakuna kama mimi, nisipokuwepo ibada haipo. Yaani kanisani nisipokuwepo ibada haipo. Auongei wewe, kinaongea kiburi ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Na moyo wa kiburi nikakwambia haujali wengine, kwa hiyo huwa una tabia ya kufanya vitu ili kuumiza wengine.
Yaani anafanya ili amkomeshe mtu. Ngoja nifanye hivi ili nimkomeshe brother so and so. Anajifanya wa kiroho sana. Ngoja nimuulize hili swali. Ngoja nimuulize hili swali nione kama atajibu. Ngoja nimtwange swali moja. Hicho ni kiburi. Kiburi kinafanya unamsikiliza mtu sio kwa lengo la kujifunza. Unasubiria akosee. Nikasikiza siku moja ushuhuda wa Mwalimu Mwakasege. Mwalimu Mwakasege akasema hivi, alikuwa siku moja alipokuwa anaanza utumishi, alikuwa kazini. Pale kazini walikuwa na desturi ya ibada kabla ya kazi. Wakiwa wanafanya ibada, yeye ndo akachaguliwa aongoze ibada. Akiwa anaongoza ibada, anafundisha neno, akaongoza na maombi. Mtu mmoja baada ya pale akamuita, akamwambia kijana njoo. Yaani nimekaa nikakusikiliza, nilikuwa nasubiria ukosee, lakini haujakosea popote. Safi. Umefanya vizuri. Kwa hiyo yule mtu hajaelewa chochote kwa sababu lengo lake lilikuwa ni kukosoa, sio kujifunza. Nini kinachokuwa nyuma ya mtu kufanya vitu kama hivyo? Ni moyo wa kiburi, moyo wa kushindana, moyo wa kujiona bora. Unapima wengine, anaweza kufanya kama mimi huyu. Anaweza akashusha kile ambacho nakishusha mimi. Bwana Yesu asifiwe sana. Anaweza akatoa ambacho nakitoa mimi. Huo ni moyo wa kiburi. Utaongezea hapo kitabu cha Petro wa kwanza sura ya 5 mstari wa 5 na ule wa 6. Utaongezea hapo, utasoma pamoja na hapo nikakwambia kiburi kina tabia ya ubinafsi. Huwa kinavuka ubinafsi, unaenda unakusababishia na mambo mengine kama umaskini. Watu wanaoishi kwa umoja hawezi wakateswa na roho ya umaskini. Ngoja nikwambie ukweli. Nakwambia ukweli. Ila leo sikufundishi huko. Ya, Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hizo ni baadhi ya sifa za moyo wa kiburi. Moyo wa kiburi. Moyo wa kiburi pia unapenda madaraka. Moyo wa kiburi unapenda madaraka. Yaani unatamani wewe ndio uwe kiongozi wa vijana, wakati huo uwe kiongozi wa media, wakati huo huo uwe kiongozi wa nini, au mpo labda viongozi wa sifa, lakini wewe hutaki kusikiliza wengine. Wewe ndio unataka utoe pointi peke yako, wewe ndio unataka usikilizwe. Wengine hautaki mada zao, hautaki waongee, hautaki kabisa. Yani unataka ukishasema wewe, sio kwamba ndo unaleta pointi mjadiliane. Wewe ndo umetoa oda kwamba iwe hivi iwe hivi. Hicho ni ishara ya kwamba ndani yako kuna roho ya kiburi kwenye moyo wako. Unapenda madaraka, yani unatamani utajwe tajwe. Umefanya kitu usipotajwa unaumia. Umetoa sadaka mchungaji wako asiposema pale madhabahuni umetoa sadaka unaumia. Asipokushukuru unaumia. Yaani kwamba mimi mzee wangu unaweza ukamtumia sadaka na ukamwambia baba nimetuma sadaka yangu hapo na kwa message na wala asikujibu chochote. Kama una moyo wa kiburi utaanza kuumia. Moyo wa kiburi unapenda kutamkwa, kupewa priority, nafasi ya kwanza kuliko wengine. Uonekane juu ya wengine, uonekane bora kuliko wengine. Mbona hajanitaja? Mbona hajanitaja? Kwa hiyo hajaona sadaka niliyomtumia au hajaona sadaka yangu. Huo ni moyo wa kiburi. Mnyenyekevu anafanya, ukimshukuru sawa, usipomshukuru sawa, yeye amefanya kwa ajili ya Mungu. Kiburi kinapenda kujionyesha. Ndio maana usipoonyeshwa kwa umefanya, unaumia. Bwana Yesu asifiwe sana. Moyo wa kiburi unapenda madaraka. Ndio maana ukiona vijana wengine wanapangwa kuhubiri, wewe unaumia. Mchungaji, kwa hiyo nione kabisa, haoni kuwa nina kitu. Nataka nionyeshe kuwa nina kitu jamani, kuna kitu kinafukuta ndani. Sio wewe unayeongea. Ni moyo wa kiburi unaongea. Huna kitu chochote, nikwambie tu kweli, huna kitu chochote. Ungekuwa na kitu ungewekwa. Kwa nini wanawekwa wale? Ni kwa sababu huna kitu chochote. Lakini moyo wa kiburi ndio unakwambia nina kitu. Nataka niwaonyeshe vitu vizito vizito hapa kanisani. Vipi kama sio moyo wa kiburi? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo moyo wa kiburi unapenda madaraka. Unapenda madaraka. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapenda uonekane juu. Uonekane uko bora kuliko wengine. Uonekane umewazidi wengine. Ndio moyo wa kiburi huwa unapenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akubariki sana. Wow, leo tumeangalia moyo wa kiburi. Mungu akitupa neema kesho tutaangalia kiburi cha uzima. Tuna describe hapo, tutakuja kuangalia signs za kiburi, ishara zinazoashiria umeanza kushambuliwa na moyo wa kiburi.
Tabia zinazoonekana kwa mtu mwenye kiburi, alafu tutakuja kuangalia madhara ya kiburi na nini ufanye ili ushinde roho ya kiburi. Vyote hivyo tutaviangalia. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo tumeangalia moyo wa kiburi na tumesema mambo kadhaa ya muhimu sana sana kuhusiana na moyo wa kiburi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na niliyokuambia pia unaweza ukajipima, ukakaa ukajifanyia self assessment, ukajifanyia self evaluation, ukaangalia, je, na wewe ni mwanga wa moyo wa kiburi? Je, na wewe unateseka na eneo la moyo wa kiburi? Je, moyo wako umeanza kuchipuka mbegu ya kiburi? Unapaswa pia kujipima kwenye hilo eneo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ukigundua unapaswa kuanza kukishughulikia mapema. Utakapofika kule mwisho nini cha kufanya? Tutaangalia mbinu za kumshindana au za kuishinda roho ya kiburi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu ainuliwe sana, mtumishi wa Mungu. Ya Mungu wa mbinguni akubariki sana. Kama utakuwa unahitaji mawasiliano yangu, labda una maswali, una jambo lako, unatamani pia na magrupu ya WhatsApp, au kama upo kwenye magrupu ya Brother Paul Evarist Koba, unatamani nikuunge kwenye magrupu ya Brother Paul Evarist Koba, unaweza ukachukua namba yangu ya simu ukanitafuta na mimi nitakuunga. Namba yangu ya simu mimi ni 0629979996. Njoo nitakuunga kwenye magrupu, utajifunza na utakuwa bora sana katika jina la Yesu. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Kesho alika wengine, alika wengine waje tujifunze hapa kwa neema ya Mungu, na Mungu aendelee kutusaidia sana sana sana. God bless you. Have a nice night. Mungu akubariki sana.